Karibu Malmedia, chanzo chetu cha nuru na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha Shikeli. Ni mimi ndugu yenu Jafar Ibrahim. Tunakutana tena katika chaneli yetu ya Malmedia kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali katika Shikeli, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tujifunze shikeli za Kharija. Nafikiri ushawahi kusikia shikeli za Kharija. Shikeli za Kharija zikoje? Shikeli za Kharija huwa zina tabia moja. Ya kwanza ni kwa hiyo sifa ya kwanza ya kutambua kwamba hii shikeli ni Kharija, huwa Kharija zote huwa juu zina moja. Umeona? Zina moja, juu zina moja, au kwenye ile elementi ya moto, kwa sababu moto sio tunaangalia kwenye vichwa huko. Sasa ile vichwa vyote vinakuwa vimefungua, yani inakuwa ni moja moja hivi. Hiyo ni sifa ya kwanza ya shikeli za Kharija. Sifa ya pili, huwa zina mbili mbili huku chini, huku kwenye udongo huku zinakuwa zina mbili mbili. Kwa hiyo kukuta shikeli juu ni moja afu chini kabisa ni mbili, kwenye moto kuna moja alafu kwenye udongo kuna mbili. Hiyo ndio shikeli tunaita Kharija, na ziko ni shikeli nne tu basi katika shikeli zote 16 kama unavyoziona hapa. Sasa katika hizi shikeli za nuksi ni hizi hapa, hizi mbili, alafu nzuri ni hizi hapa mbili. Umeona? Na hizi hapa shikeli za Kharija, hizi hapa zimetumia jina la Kharija. Hizi hapa kuna moja, kuna mbili, alafu kuna tatu. Yaani zimebeba yale majina wanaita suffix. Hii hapa inaitwa kabdhatu Kharija. Umeona Kharija ipo hiyo suffix. Alafu ukija hapa, hii hapa ya pili inaitwa nusratu Kharija. Kwa hiyo kuna Kharija pale neno. Alafu hii inayofuata tena hii hapa inaitwa otobati Kharija, na hii pia ni Kharija, ina jina la Kharija. Kasoro hii hapa tu ahayani hapa ndo haina hiyo neno Kharija, lakini hizi zilizobakia zote hizi hapa moja, mbili na tatu, hizi zote zina nini? Zina neno Kharija. Sasa kwa nini zimekuwa shikeli za Kharija? Tabia yake huwa ni nini? Naelezea tabia zote kwa pamoja kwa sababu sitaki kutofautisha kati ya shikeli moja moja. Nakumbuka katika masomo yetu kule tumeshasoma baadhi ya shikeli moja moja na tabia zake. Sasa mimi hapa niko naelezea zote kwa ujumla. Kawaida shikeli za Kharija huwa kazi yake zinatoa. Dakhila huwa zinapokea au zinaingiza. Yaani kama vile wewe una mtu akikupa hela unapokea, manake hiyo ni dakhila, manake unaingiza. Lakini unapotaka kumsaidia mtu au unataka kununua kitu unalazimika ufanyeje? Kutoa pesa. Umeona? Au kwa lugha nyingine wanasema unapunguza. Kwa hiyo kama ulikuwa labda una shilingi labda 10,000 unataka kununua labda kitu fulani, maana yake ukinunua maana yake unapunguza. Sawa? Kwa hiyo ndio kazi yake. Sasa huwa kuna faida na hasara za hizi shikeli. Kwa mfano ukiangalia hapa katika hii hapa, ndio shikeli ambazo huwa tunatumia kwa ajili ya kuondolea magonjwa. Hii hapa. Hiyo ni kwa hizi shikeli moja moja, lakini tuangalie zote kwa ujumla. Zote huwa zinatoa. Lakini kwa mfano let's say tunataka kuangalia kuhusu Tuangalie upande wa faida. Tuangalie upande wa faida. Kwa mfano tunapokuwa tunapiga tahti huwa tunaangalia mji wa 15 pale. Tunamwangalia hakimu. Hakimu anasemaje? Ikiwa kama unaulizia swali la kuhusu maradhi au unauliza mikosi, unazungumzia vifungo, unazungumzia uadui, umeona? Zikitokea shikeli kama hizi hapa katika mji wa 15, maana yake hilo tatizo maana yake litakuja kuondoka. Yaani ndio maana hii kharija zitakuja kuondoka. Yaani matatizo kama ni mikosi, maana yake mikosi itaondoka. Kama unazungumzia maradhi, maana yake maradhi yataondoka. Na kama unazungumzia uadui, maana yake uadui utaondoka. Umeona? Kwa hiyo angalia, ukiwa unauliza swala la maradhi au mambo ya majanga, vifungo nini, ukiangalia mji wa 15 ukakutana na shikeli yote ya kharija, maana yake hata uondokaji wa ugonjwa huo, yani ukisema ushughulikie, maana yake unaondoka kirahisi. Tofauti na kukutana na shikeli labda ya dakhila. Kukutana shikeli ya dakhila mji wa 15, wakati umezungumzia maradhi, maana yake maradhi yanachelewa. Lakini ukikutana kwamba imetokea kharija, maana yake yanawahi kuondoka. Kwa sababu kharija huwa ni kuondoa, kutoa, kupunguza. Umeona? Kwa hiyo yanapokuwa yamesimama hii miji hii, hizi shikeli hizi hapa katika mji wa 15, huwa ni matumaini kwa mtaalamu kwamba ugonjwa huo utaondoka kiwepesi, yani hautakuwa na ugumu sana. Umeona? Tofauti na ukikutana na shikeli iko ya dakhila au shikeli ya thabiti. Umeona? Shikeli ya thabiti au shikeli ya dakhila, ndio hapo faida yake hiyo hapo. Haya, kwa hiyo tukiangalia kwenye uadui, maana yake tuna watu uhakika kwamba uadui unafanyaje, utaondoka. Umeona? Kama ni vifungo Afrika inaonekana hii hapa mji wa 15 mmoja wapo yoyote ile, maana yake ni vifungo hivyo kuondoka. Umeona? Kama ni mkosi, majanga, maana yake majanga hayo yanakuja kufanyaje? Yanakuja kuondoka au yanaondoka kwa wepesi na urahisi unapokuja kuyashughulikia. Sawa? Hapo tulikuwa tunaangalia upande wa nini? Upande wa faida. Umeona? Twende kuangalia sasa katika upande wa hasara. Umeona? Katika upande wa hasara tunaangalia hiki, mfano tunaangalia kuhusu swala la nini? Swala la pesa. Mtu anakwambia, je, nitapata pesa? Anataka kuangalia uchumi wake. Alafu anakutana na shikeli ya kharija. Kwa mfano leo anakutana hii hapa. Hii hapa shikeli, ukisema kwamba nitapata pesa, pesa unapata, lakini nafanyaje haikai. Umeona? Kwa sababu hapa ni shikeli ya moto. Wanasema kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma, wanasema shikeli zote za kharija, anakuambia zote ni za moto. Ingawa hii hapa ukiangalia herufi yake inakuja ni h na khe, ambazo hizo ni za maji. Au wengine wanaichukua hii hapa wanaiweka katika huti wa mushtara, yenyewe na mushtari mwalimu wanakaa pamoja. Lakini ukisoma vitabu vingine unaikutana hii hapa wanahesabu kama ni ya moto, hii ya moto, hii ya moto na hii ya moto. Wanakuwa wanazihesabu zote kama ni shikeli za moto. Kwa hiyo kwa sababu hii hapa na hii hapa ni nzuri, wanasema kama unaulizia kukipata kitu, kile kitu unakipata lakini hakidumu. Kwa mfano kama unaangalia kuhusu labda utajiri, afu ikatokea shikeli ya ahyani, maana utajiri upo lakini haudumu. Unaulizia kupata hela, pesa utapata, tena zinakuja kwa haraka sana, kwa sababu shikeli za moto huwa ni mlipuko kwa muda, afu una yaani kama vile nguvu ya soda. Soda inakuwa ina nguvu sana, lakini baada ya muda mchache tayari unafanya imeshaisha nguvu. Kwa hiyo na shikeli hizi za kharija hivyo hivyo, kwa hizi nzuri zinakuletea kitu kwa haraka sana, alafu baada ya muda mchache ngoma inaisha. Umeona? Kwa hiyo huwa ni kuna umakini sana wa kutafsiri hizi shikeli, hasa zinapoingia katika vitu vya kudumu kama vile tunavyoongelea utajiri. Umeona? Kwa mfano ukiwa unaongelea swala la utajiri, kila mtu anataka utajiri uendelee kuwepo. Sasa ikitokea shikeli kwa mfano labda nusratu kharija hapa, maana yake ni utajiri ambao utakuja kwa haraka, lakini utafanyaje? Utatoweka pia kwa haraka.
Manake ni utajiri ambao haudumu. Waswahili wanakwambia vina muda basi. Umeona? Yaani ni vitu ambavyo havikai kwa muda mrefu. Umeona? Vinakuja tu mara moja. Yaani kama ni pesa umepata, manake unaipata alafu inaingia kwenye matumizi. Haikai. Unapokea, unaingia kwenye matumizi tayari moja kwa moja. Kwa hiyo ile kudumu na kitu inakuwa ni vigumu sana. Ndo tafsiri ya hizi shikeli za Kharija. Pia hasara nyingine ya shikeli ya Kharija ni kwenye swala zima la ndoa. Umeona? Tukiwa tunaangalia masuala ya ndoa, maana yake ndoa tunahitaji uoe labda mtu au mwanamke aolewe, ndoa hiyo idumu mpaka watu wafe na kuzikana. Umeona, kama tulivyozoea. Unahitaji ujenge naye mtu maisha. Sasa ikishatokea shikeli kama hii hapa katika mji wa saba, hapa naziongelea hizi nzuri kwa sababu ikitokea hii hapa, manake hakuna hata hayo mapenzi yenyewe wala hakuna ndoa hapo. Lakini ikitokea hizi hapa, manake ndoa tunayo na tunatamba nayo, lakini sasa haidumu. Yaani mtaoana, au mshaona yale mapenzi ya haraka haraka ya mahaba ni uwe. Watu mmefahamiana kwa muda mchache tayari, mmesha hata mjajuana vizuri, mmeshapelekana huku na huku, mmeshatambulishana, wewe unamjua vizuri, namfahamu tu, yani unaamua tu kuwadanganya. Sasa kwa watu ambao wanaojua, ikitokea shikeli kama hii hapa, unajua tu hapa hawafiki mbali, umeona? Unajua tu hawafiki mbali. Kwa hiyo ukisema wewe unaweza kuonekana kama wewe ndio umewatilia nuksi, kwa sababu ndio kitakachokuja kutokea hicho. Kwa hiyo ikitokea shikeli ahayani, usije ukasema eti, hii hapa ni nzuri tu anafaa. Maana yake unaambiwa anafaa, lakini hautaweza kudumu naye. Na ikitokea nusratu kharija hivyo hivyo, maana yake anafaa lakini haudumu naye. Sababu hii ni shikeli ya kharija. Kharija huwa haishikilii vitu kwa muda mrefu. Yaani kama vile ni ndoo inayovuja. Yaani unatembea nayo huku maji yanavuja. Mwisho wa siku unafika na ndoo tupu, yaani maji yote yameshadondoka. Kwa hiyo na hizi shikeli hizi za kharija, hasa hizi nzuri hizi, kwa hiyo huwa zinadanganya. Yaani unaweza ukaona mahaba moto moto, mnawekeana ahadi kubwa chungu nzima, unahakika kwamba hapa nimepata, lakini baadaye mapenzi yanapungua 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 mpaka inafika mahala inakuwa ni shida. Baadaye watu wanakuja kuachana. Nasikia jamaa yule ana mdomo mbaya yule, alisema eti kwamba hamtadumu naye, na ikatokea hivyo hivyo. Kumbe sio mdomo mbaya, yani ni namna shikeli zinavyokuwa zinatambulisha. Kwa hiyo ukiwa unafahamu unakuwa unajua tu kabisa hii ngoma inakwenda haifiki mbali. Umeona? Hizo nilikuwa naziongelea ni shikeli ambazo ni hizi mbili nzuri. Kwa hizi mbaya sasa, maana yake yani ni kuondoa kabisa, hata kumpata huyo mpenzi au ndoa hiyo haiwezi kupatikana kabisa. Hizi nzuri tu zenyewe unapata kile unachokitaka, lakini hakikai, hakidumu. Sasa hizi mbaya sasa ndo kabisa, yani huwezi ukapata. Kwa mfano hii hapa shikeli hapa, hii hapa ni kuachwa kabisa, yani ni talaka. Na hii hapa maana yake ni mwisho wa mahusiano au mwisho wa mapenzi. Kwa hiyo ina maana kwamba zikiingia hizi hapa hakuna ndoa, lakini zikiingia hizi hapa ndoa ipo, lakini haitodumu. Nafikiri hapo tumeelewana. Haya, inaweza kuwa labda unaangalia vitu vingine. Tuchukulie mfano, imetokea shikeli moja hapa hapa, tunataka kuangalia ujauzito. Kwa mfano tunaangalia mji wa tano. Tukiangalia ujauzito mji wa tano, maana yake ikitokea hii hapa, maana yake huyu mtu atapata ujauzito. Yaani unajua shikeli hizi za kharija nzuri huwa zinaleta vitu kwa haraka sana, alafu vinaondoka kwa haraka sana, afu havidumu moja kwa moja, yani havirudi tena. Kwa mfano ukiangalia kuhusu swala la je, huyu mtu uzazi wake ukoje, maana yake ikitokea shikeli either ahayani au nusratu kharija, ni ile unakutana kwenye honeymoon tu, mtu kashanasa mimba nta tayari.
Lakini anakwenda anajifungua mtoto mmoja. Baada ya kujifungua tu mtoto mmoja, kuja kupata ujauzito tena. Hey. Sasa mnakaa mnajiuliza sasa, lakini mbona alipata tu mimba mapema tu? Shida nini? Eh? Sasa kama ndio ulikuwa hapo una wake wawili, mke mkubwa huyo kamroga mwenzie. Mke mkubwa kamroga bi mdogo. Kumbe ni mifumo tu ya kawaida tu ya kimaisha ilivyo. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa unaona kwenye masuala labda ya uzazi, hizi hapa huwa zinaleta kitu unakipata afu akidumu. Kwa hiyo kuja mtoto unampata mmoja, baada ya hapo sasa utashangaa uzazi kuja kupatikana tena ni issue. Alafu ikitokea hali kama hii hapa mbaya hii. Hii hapa ni kuporomoka kwa mimba au kutokuwa na uzazi kabisa completely. Yaani kutakuwa hakuna uzazi kabisa. Umeona? Na hii hapa kuharibika kwa mimba. Umeona? Na zikatokea hizi hapa, kama unaangalia labda huyo mtu labda uwezekano wa yeye kupata ujauzito kuzaa, yaani na maana yake huyo uwezo wa kuzaa hana. Umeona? Na kama mtu ana mimba unamwangalia, je, mtoto itakuwaje? Hizi katokea hizi shikeli mbili hizi hapa hizi, utubat kharija na kabdhatu kharija, huyo hiyo mimba inatoka au mtoto atafariki. Yaani lazima upoteze hapa. Yaani hapo utapoteza. Umeona? Ndio iko hivyo, umeona? Sasa hebu tuangalie kitu kimoja. Kwa mfano, let's say tunataka kuangalia mtu anataka kupata kazi. Ikitokea hii hapa hapati kazi. Na ikitokea hii hapa hapati kazi, kwa sababu hizi hapa ni nuksi zinatoa, maana yake hizi kazi haiwezi kupatikana. Lakini hapa vipi hapa? Huyu hapa akitokea hayani, maana yake kazi anapata, ila hawezi kudumu kazini. Ndipo nielewa vizuri. Yaani hizi shikeli mbili ambazo ni za kharija ambazo ni nzuri, kitu unapatiwa lakini kinakuwa hakidumu. Kwa hiyo nakitokea pia na huyu hapa, uwezekano kupata kazi ni mkubwa, unapata, lakini ukikaa kidogo, mara umefanya makosa kidogo, umetimuliwa, umeondoka. Umeona? Ndio inavyokuwaga hivyo. Haya, hebu tuangalie vitu vingine tena, sawa? Tuangalie na vitu vingine tena hapa. Hebu tuangalie kwenye upande wa labda kwenye msaada, mji wa 11. Labda tunataka kuangalia msaada, umeona, au tunataka kuangalia malengo. Kwa mfano mtu anataka kutimiza malengo yake, anataka kujua, au anahitaji kupata msaada. Je, kupata msaada anaweza akapata kweli? Tuangalie. Kwa mfano ikitokea hii hapa, ikitokea hii hapa hawezi kupata msaada. Kwa sababu ili upate kitu tunahitaji shikeli ya dakhila, ndio inatuletea kitu. Dakhila huwa inaleta. Kwa hiyo ikiwa ni kharija, maana yake hii hapa nuksi hapa haiwezi kuleta, ina maana yake inaondoa hicho kitu, huwezi ukakipata. Lakini hii hapa ni kwa sababu ni shikeli nzuri hapa, maana yake hii hapa malengo yanatimia, lakini ni ya muda mfupi. Yaani wanasema ni short term plan, yaani ni yale malengo ya muda mfupi ndio yatakayotimia, lakini yale malengo ambayo ni makubwa ya muda mrefu hayawezi kutimia. Kwa mfano kama ni kwa mfano labda ni kama ni ujenzi labda wa nyumba, unataka kumaliza kujenga, maana kwa sababu kujenga si ni jambo la muda mrefu, maana yake hilo haliwezi kutimia. Lakini vitu ambavyo ni vya muda mfupi tu, malengo ya kupata hela labda ya kula, hela ya matibabu, yani vitu vya muda mfupi, maana yake hivyo kwa shikeli kama hizi hapa unavipata, tena unavipata kwa haraka sana, lakini havitakaa kwa muda mrefu. Haya, tuangalie katika upande wa uadui. Uadui kikashikeli hii hapa, maana yake uadui haudumu, umeona, ni wa kuondoka. Na hii hapa pia ni uadui unaondoka. Kwa hiyo inakuwa hizi zinakuwa zina faida katika upande huo, umeona. Na ikikaa shikeli hii hapa na shikeli hii hapa, maana yake zinakuwa zinaashiria kwamba uadui huo sio wa kudumu. Kwa hiyo kwa ujumla unapokuwa una Jaribu kuangalia masuala ya kupata kitu, labda unataka kumpata mwanamke kwa mfano. Ukishaona kama unataka kumpata mwanamke, ikatokea shikeli kama hii hapa umpate, hii hapa umpate, hii hapa utampata, lakini ni kwa muda mfupi mtakuwa mmeshaachana. Yeye ataenda na masuala yake mengine na wewe utaenda na masuala yako mengine. Umeona? Ikiwa ni masuala ya kutoa sasa, masuala ambayo tunahitaji sisi tutoe, kwa mfano magonjwa tunataka tuyatoe, uadui tunataka tuutoe, mikosi tunataka tuitoe. Umeona? Hivyo vitu ambavyo vinahitajika kutoka, ikitokea shikeli kama hizi hapa zinakuwa ni bora zaidi, kwa sababu zinakuwa zinaashiria jambo hilo linaondoka. Sawa. Kwa hiyo hebu tujaribu kuangalia kidogo katika mji wa 15 namna tutakavyokuwa tunaangalia. Zikitokea shikeli zozote zile za munkalibu na shikeli za kharija, huwa zinaleta faida kubwa sana, na huwa tunasema kwamba kama ni ugonjwa maanake ugonjwa unaondoka, kama ni matatizo yanaondoka, kama ni nini kinaondoka. Yaani mara nyingi huwa tunakimbilia kupiga jicho katika mji wa 15. Kwa hiyo kwa mfano kikuta imekaa hii hapa, unajua tu kabisa, yani yoyote ile, hata kama ikikaa ya nuksi, yani huwaga inaashiria faida. Umeona kwamba ugonjwa huu unaondoka. Kwa hiyo nakusihi ewe ndugu yangu, ewe mfuatiliaji wa chaneli hii ya Malmedia, unapokuwa unapiga tahti yako, mji wa 15 ni wa kuangalia sana. Huwa tunakimbilia kuangalia shikeli hizi hapa. Ukizikuta hizi hapa, moja wapo kati ya hizi, maanake huo ugonjwa unaondoka kirahisi. Hii ukikuta shikeli ya dakhila au shikeli ya thabiti yoyote, iwe ni humra, iwe ni hii hapa, au shikeli nyingine ya labda ya jamaa au jitimai, hizo ni shikeli za thabiti, au shikeli zozote zile za dakhila, maanake huo ugonjwa huo utakaa kwa muda mrefu. Huwa ni ishara ndogo ndogo ambazo unaweza usizielewe vizuri, lakini zinakuwa zina maana kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hapa nimejaribu kukuelezea tu kwa ufupi, ujaribu kuona namna hizi shikeli za kharija. Kwanza uzifahamu shikeli za kharija ni shikeli gani, na pia ufahamu zina kazi gani. Alafu pia unapokuwa unataka labda hizi hapo huwa zinajaribu kuondoa matatizo, aidha ni mikosi, labda balaa, magonjwa, uadui, umeona, na mambo ya bahati mbaya na vitu kama hivyo, umeona. Lakini hizi hapa inabidi uziangalie kama zimetokea katika nini, katika bao lako. Kwa mfano ukikuta katika bao labda zimetokea shikeli hizi tatu, hizi tatu kwa mfano. Hii hapa kabla tu kharija haipo, labda imetoka labda hayani, imetoka nusratu kharija na utubatu kharija. Huwa tunazichukua hizi hizi kama zilivyo, yaani unachukua shikeli zote za kharija zilizojitokeza katika bao lako, tunaondoka nazo hizo. Sasa hizo ndo zinaenda kutolea matatizo yaliyopo. Kwa mfano kama ni mikosi, iwe ni vifungo au nini, tunachukua hizi hizi tunaondoka nazo hizi. Au ukikuta yoyote, au ukikuta kama hata zikijirudia unachukua tu moja. Wewe unatakiwa uangalie tu zimetokea ngapi katika bao zima. Kwa hiyo huwa tunazichukua, ndo faida hizi shikeli. Mbali na kujulisha kwamba haya matatizo yanaondoka, lakini hizo hizo ambazo zinapatikana katika tahti nzima, shikeli zote za kharija unabeba. Kama zitajitokeza zote nne katika tahti, basi unachukua zote kama unavyoziona hapa, tunaziandika hizi hapa, tunaziweka kwenye nazi, tunaweka kwenye nazi. Hii hapa huwa inaandikwa mara 7, hii hapa na hii mara 7 na hii mara 7 na hii mara 7. Lakini muda ambao tunautumia, tutautumia muda aidha wa Zuhali au Marikh, ndio tunaenda kuzivunja hizi hapa kwa manuizi. Kama ni maradhi, basi kutoa maradhi hayo. Umeona? Ingawa hata huyu peke yake anajitosheleza kufanya, yaani huyo kabla kharija pekee anajitosheleza, lakini Unashauriwa ubebe zote. Unamchukua huyu, ukimkuta Utubat Kharija, huyu hapa, huyu hapa na huyu hapa, kwa sababu hawa wote huwa wanafanya kazi kwa pamoja kwenye kuondosha jambo lolote. Unaona, hawa huwa wanatoa jambo la kheri, wanatoa na jambo la shari pia. Kwa mfano kama ni mfano tumeshaongea hapa, kama ni mapenzi, manake yanakuja afu wanayatoa taratibu, yanaondoka. Hivi hivyo na huyu hivyo analeta afu anaondoa taratibu. Hawa ndo wanaondoa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo pia huwa wanaondoa pia na mambo mengine ya shari, wanaondoa na mambo pia ya kheri. Umeona? Kwa hiyo kwenye mambo ya kheri hapa, sawa, huwa wanaonyesha ishara kwamba bana, hili jambo hili litakuja kupotea baada ya muda fulani. Yaani siku zinavyozidi kwenda ndio jinsi mambo yatakavyokuwa yanabadilika kutoka kwenye kheri kwenda kwenye shari. Umeona? Kama ndoa ilikuwa ina amani na furaha, baadaye siku zinavyozidi kwenda, huyu hapa anakuwa anakuonyesha kwamba mambo yanazidi kuharibika. Umeona? Kwa hiyo ukija ukifanya hivyo, ukifanya kafara ya hizi shikeli hizi hapa za Kharija, yani mapema kwa chapu, yani ngoma inawahi kuisha. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujiunga na group langu la shikeli, basi namba nimekuwekea hapa ya WhatsApp. Karibuni tena katika Malmedia Channel. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, basi msisahau kusubscribe, kulike. Kama kuna swali basi utauliza katika comment. Mimi ngoja niishie hapa inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa masomo mazuri kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii.